Oleleuma. Nai. Anapie enaang'. Nai. Anapie orparsinko. Nai. Anapie enkidong'i. Nai. Anapie olaisir. Nai. Anapie ormolelia. Nai. Anapie olaitayio. Nai. Tuuno osupuko. Nai. Tuuno orpurkel. Nai. Noto pookin. Nai. Tapuaa. Nai. Toishori. Nai. Toosho enterit adoru. Nai. Tobiko. Nai. Tobiko kinyorri. Nai. Tobiko.
Yes. Asante.
Hata hivyo, katika nafasi unayoichukua siku ya leo, yafuatayo ndiyo majukumu yako tunayokukabidhi rasmi. Moja, kuweka mkazo mkubwa sana suala zima la elimu kwa familia na jamii yetu. Katika jukumu hili, tunakuomba upate ushirikiano mzuri wa kila mwanafamilia na uongozi ya serikali za mitaa ili kuona ni jinsi gani kila mwanafamilia yetu anapata elimu. Kumbuka hiki kimekuwa kipaumbele kikubwa sana cha serikali yetu iliyoko madarakani inayoongozwa na jemedari wetu wa elimu, rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita. Serikali yetu inasisitiza elimu bure kwa kila Mtanzania, na kazi kubwa ya mzazi itakuwa kutoa mahitaji ya ziada kwa mwanaye kama chakula, sare za shule na madaftari. Mbili, kusimamia afya ya jamii yetu. Tunaamini sote kuwa hakuna ustawi mzuri wa jamii nje ya kuwa na afya bora. Hivyo tunakukabidhi rasmi jukumu hili la muhimu kwa mustakabali wa familia yetu. Tunaomba usaidiane na wanafamilia tusimamie jukumu hili.
Kulingana na mwongozo wa katiba yetu. Tatu, zaidi sana tunakuomba upate muda wa kuisoma kwa kina na kuiona jinsi gani utaisimamia katiba yetu tuliyojiwekea, ambayo imesheheni mambo mengi tunayoweza kuyataja hapa, tusiyoweza kuyataja hapa moja kwa moja. Tunakuombea kila laheri, baraka, amani na afya njema katika utumishi wako uliotukuka, na kupitia wewe alama kubwa na nzuri ya kuigwa ambayo haitafutika kamwe kwenye familia yetu.
Niliyesimama mbele yenu ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Hai, lakini pia ni katibu wa machifu mkoa wa Kilimanjaro na katibu wa mwenyekiti wa machifu Tanzania. Wanafamilia hii ninawashukuruni sana. Tuko viongozi wengi ndani ya wilaya hii, lakini mliona ninastahili mimi mtoto wenu, mdogo wenu, kuja kusimama mbele yenu na kushuhudia tukio kubwa hili la kihistoria mlilolifanya leo. Nawashukuru sana. Lakini pia ninawashukuru wanafamilia hii ambao mmeamua kuendeleza mila na desturi nzuri. Ni muhimu tunapokuwa na mikutano kama hii, boma wakashirikishwa historia yao na sisi wengine tukajifunza hapo. Tunaposema hili ni boma fulani, historia walianzia wapi, walitoka wapi, ikaja ikaenda ikaenda mpaka ikafikia hapo. Waswahili wanasema usipojua unapokwenda, usipojua ulikotoka, ni rahisi kupotea unapo, si ndio waheshimiwa wazee wangu? Sasa sisi hapa sote, si wote tunafahamu vizuri historia ya boma hii, si ndio? Na watoto wetu watakuwa hawafahamu. Sasa ni vizuri tunapokuwa na matukio kama haya tukajitahidi kuhakikisha kwamba tunawarithisha historia watoto wetu na vizazi vijavyo. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, taifa lisilo na utamaduni wake ni kama kaumu ya watu waliokusanyika bila mwelekeo. Narudia tena kuwapongeza jamii ya Wamasai. Leo nimeona Malaigwanani na mimi nimegongwa Ulaigwanani. Hivi naitwa nani tena? Ole Msele. Unajua, nimepata nafasi ya kushiriki kidogo kwenye uongozi huu wa machifu. Nataka niwaambie ninyi Malaigwanani mlioko hapa leo, mna kazi kubwa sana kwenye jamii yetu, na inawezekana tumechelewa sana. Na katika hili nawaomba muungane na mimi kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Yeye katika kipindi hichi amejitahidi sana kuwainua viongozi wa mila. Kweli sio kweli? Ni katika kipindi hiki viongozi wa mila nadhani wameitwa Ikulu zaidi ya mara mbili. Inawezekana wasiwe wote, lakini walau kwa uwakilishi. Tafsiri inayotufanya tuamini kwamba anaona umuhimu mkubwa wa kuimarisha mila na desturi zetu.
Baraka mbele ya Laiza, kiongozi mkubwa ya ukoo ya Nkidong'i, ambao nachanganya Nkidong'i na Orpurkeneti. Sherehe ambayo imeendelea leo ya kusimikwa madaraka Laigwanani ya ukoo ya Orpurkeneti, ambao ni boma kubwa ya Ole Purkei.
Ndio maana tuko hapa leo katika sherehe hiyo, na ndio maana ukiona umati ya watu wengi katika eneo hili ni kwamba tunasherehekea kusimikwa Laigwanani Madaraka ndugu Kimani Selei. Uongozi huo ni ya kusimamia mlango ya boma hiyo au familia hiyo kubwa ya boma Lepurkei, na amechaguliwa leo iwe ndio msimamizi katika boma hilo, ambao itakuwa na wasaidizi wengine wa kwake, na sisi pia tunawasaidia katika kusimamia familia hii. Ndio maana sherehe ya leo ya kusimikwa madaraka Olaiguanani Kimani Selei.
Jina naitwa Lucas Anyai Laizer.
Ongeza sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Lucas Anyai Laizer. Niko katika maeneo haya tu kwa sababu niko wilaya Hai. Leo nimekuja kushiriki kusimikwa kijana wetu ambaye tumemchagulia kuwa kiongozi wa familia hii ya boma la Enkang' Olopurkei kwa ajili ya kuongoza kuunganisha familia kwa ujumla. Na kijana huyu au jamii yetu ya Kimasai anapochagua kiongozi wa mila, kuna kiapo. Lazima ale kiapo kwamba atakuwa mwaminifu, atakuwa mwadilifu, na akiitwa usiku na mchana lazima atoke kwa kuzingatia wajane, watoto ambayo wanahitaji mahitaji maalum kwa maana elimu, wagonjwa ambayo inahitajika kusaidiwa, basi anyanyuke. Na ndio maana anakula kiapo na anapewa ndama jike ambaye atamnyima kulala pale anapoitwa kwa ajili ya kwenda kusaidia familia.
Mfano akakiuka yale ambayo imekubaliana, adhabu yake ni ipi?
Adhabu yake tutachinja dume mbili kubwa.
Anza kwamba ikitokea huyu
Ikitokea huyu kiongozi akakiuka ile kiapo ya mila na kiapo chake ya kuapa kwamba ataendelea kusaidia familia hii, adhabu yake kwanza atachinjwa dume mbili kwa ajili ya amefanya makosa hayo, na akibainika kurudia mara ya pili anavuliwa hiyo madaraka aliyo nayo, basi atakwenda kukaa kama watu wengine wa kawaida na asishike madaraka kama hayo.
Majina naitwa Kimani. Ni mzaliwa wa boma hii ambaye leo nimepata uongozi. Kwanza nawashukuru wanafamilia kwa kuniamini na kunipa nafasi hii muhimu. Malengo ya familia ama malengo yangu ni kwenda kufikia yale ambayo tumeyatarajia. Tumepanga muda mrefu tukishirikiana na viongozi wangu wakubwa, sababu katika familia hii kuna baba ambaye ndiye anayetuongoza ambaye hakufika hapa kutokana na tatizo na tukio linaloendelea eneo hilo. Mimi naahidi ya kuwa kwa kadri ya uwezo wangu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ninaahidi ya kuwa nitayatendea yale yote yaliyozungumzwa katika ile risala. Nitaenda kutetea ile risala pamoja na katiba ambayo tumejitungia. Kwenye masuala kama swala la elimu tutatilia mkazo sana ili watoto wapate elimu kuanzia ngazi ya msingi mpaka ngazi ya sekondari. Na kwenye sehemu ya afya, hilo nayo pia tutaliangalia. Tutaangalia, tutaibua vyanzo vya familia ambavyo vitaweza vikatusaidia pale ambapo tutapata matatizo kama hayo. Tutajitahidi